Mwanao, unampenda mwanao. Akitoka kazini akirudi, pepa umeleta. Akitoka kazini urudi, maziwa umeleta. Haulizi mwanamume na wewe unataka nini? Saa zote mtoto, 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 mtoto. Wakati huu miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, mwanamume anachanganyikiwa, jogoo linapanda, mwanamume haulizi tena. Mungu akasema huu mwanamume tunampa fursa akiwa na uwezo awe wa pili. Wakati wewe mapenzi yako yameenda kwa mtoto, apate mahali pahali ataenda kujituliza. Lakini kama sivyo, wanawake mkikataa nyinyi ukiweza, wallahi hakuna mwanamume atoshekae na mwanamke mmoja. Sisi wanaume noma, simu zetu hizi noma, fanya mchezo, simu zetu noma hizi. Ukiingia nyumbani unaweza mkuta mwanamume yuko bafu anakoga, mwanamke yuko pale kwenye kitanda, simu inaita, imeandikwa makanika anapiga simu. Mme wangu makanika yuwapiga huyo, usishike simu yake, ananidai huyo. Kumbe demu huyo kaseviwa jina makanika. Sisi wanaume noma, akina mama. Kwa hivyo msipoweza kujirekebisha, ukaweza kumlea mumeo, ukaweza kumtunza mumeo, wallahi kama huna sifa hiyo, huna uwezo huo, mpe mumeo nafasi aoe mke wa pili. Lakini kama una uwezo huo, mwangalie mumeo, wallahi hataenda kwa mke wa pili, wallahi. Lakini kama wewe saa zote wewe unakuwa na shughuli familia yako, mumeo humshughuliki kabisa, mwanamume atapata huko nje vitu vya vitu na vitu, atachanganyikiwa huko nje, na mwisho anaenda kwa haramu. Subhanallah, Mungu atulinde na hatimaye, amin. Kwa hivyo ndoa nyingi zinayumbayumba, watu wanakosana, wanapeana talaka kwa vitu kama hivyo, ilhali wewe mke uko kwenye tendo la halali, uko kwenye tendo la starehe, tendo la baraka. Mchunge mumeo muweze kuishi kwa furaha. Mtume anasema, idha daa rajulu imraatahu ila firashi faabat fabata adbana alaiha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, pindi mwanamume atakapomwita mkewe juu ya malazi yake, juu ya kitanda chake, mke wangu ndoo, kisha mke akakataa, fabata adbana alaiha, akalala ilhali ana hasira juu ya mkewe, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke huyo yupata laana za malaika mpaka asubuhi. Mwanamke akaitwa njoo na mmewe, kisha mke akakataa, anapata laana mpaka asubuhi. Leo wangapi wanakataa? Leo wangapi wanakataa tendo la ndoa? Wangapi wanaleta sababu? Wangapi wanawakasirisha waume zao, ilhali wakati usiku mwanamume analala na hasira mpaka asubuhi. Wallahi akina mama nyinyi, kama mumeo ni mtu wa kufanya kazi za kibarua, anabeba simiti, anajenga, anapeleka matrela, anang'ang'ana barabarani huko, anapishana na magari magari huko, alafu wewe unamletea maudhiko, anabeba masimiti, anabeba michanga, anabeba mawe, kisha wewe unamletea maudhiko. Wallahi wewe mwanamke utapata laana kila siku za malaika, na ukifa basi elewa wewe mwanamke wa motoni moja kwa moja. Mwanamume huyo anahangaika kukuhangaikia wewe, anatakiwa akija nyumbani umuulize wewe, mme wangu, wataka kula, wataka kuoga ama wataka nini? Mwanamume aseme anataka kula mme wangu, mke wangu. Kama wataka kuoga, wataka maji ya moto ama maji ya baridi? Na mwanamume akipumzika, unatakiwa wewe mwanamke ujiachie, ukakae karibu na mumeo. Leo wanawake wengi hawataki kukaa na waume zao, hawataki kula na waume zao, hawataki kulala na waume zao, wanakaa na watoto, wanalala na watoto, wanakula na watoto. Mwanamume lile limeachwa kule. Wallahi mwanamume huyu anakaa na hasira na huzuni kubwa, anasema mke wangu ule nilimtolea mahari, mke wangu ule nilimtolea mahari, mke wangu ule nimemuoa kwa ndoa ya halali na thawabu na yeye yule, lakini angalia yule kule na wanangu maskini ameniacha peke yangu, sianipe fursa basi mimi na mimi wewe mke mwingine awe na nafasi na watoto wake, awe na nafasi na watoto wake, nami ni mke niwe na mke mwingine. Lakini mwanamke anasema subutu, hebu oa uone. Yaani watoto nakaa nao, wewe kaa peke yako na kuoa huoi. Na ukioa nipe talaka yangu, niwekee hapo. Na mkono mmoja uko kiunoni hapo, nipe talaka yangu. Subhanallah. Subhanallah, nipe talaka yangu. Fujo wa moja kwa mbili. Mwanamke mwisho ashapanda kwa sababu mume amesema anataka kuoa. Ashashika mwiko upande wa kushoto, ashashika sufuria mkono wa kulia. Kama mme kweli ndoo.
Wajitia sana msalihina, anaenda huko peponi, ukionana naja peponi funga mlango. Majibu haya kina mama kwenye ndoa, na watu wanaona raha kabisa, mustarehe. Wallahi mama zangu, wewe dada zangu, nyie mlionekana wengi motoni, nyie mlionekana wengi motoni. Turekebisheni ndoa zetu. Wanaume wanatakiwa waangaliwe vizuri. Wallahi ndoa zetu zitasalimika, ndoa zetu zitasalimika. Sheikh Sharif kaniambia mambo mazito, kaniambia Shanzu, moja katika mambo ambayo takana tuyafanya hapa, mbali na mambo yote ni kama kichinjo. Nakumbuka habari moja kama miaka miwili iliyopita hivi, tukiwa sehemu moja Ukunda pale mbele pale panaitwa Mabungo, Mabungo. Nakumbuka Mabungo. Sheikh Sharif alipata mwaliko pale wakati akiwa Kongo. Alifanya muhadhara mmoja Kongo, mmoja katika matajiri, kwa sababu alipata sifa za shekhe ni mmoja katika watu wanaopenda magari. Sharifu, hiyo samani, hiyo siri nimeitoboa, ni mmoja katika watu wanaopenda sana magari, na aliendesha gari akiwa mdogo sana. Sasa alifanya bwana mmoja dua Kenya, lakini maskini hajui kwa sababu anaona watu wengi. Huyu bwana alimwalika akamwambia, sikiliza, mimi ni Mkenya lakini naishi Kongo. Kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, ulikuja wewe ukatembea Sakina sehemu mbalimbali, ukanifanyia dua, kisha ukaniambia ili niweze kufanikiwa, basi nakuomba usafiri, nenda katika nchi nyingine utafanikiwa. Basi nilijipanga mimi nikasafiri nikaelekea Kongo. Niko Kongo sasa hivi, mimi ni Mkenya naishi hapa, na hii hayo yote ni mali yangu, yale ni magari yangu, nakualika njoo, chagua katika gari unalolitaka wewe, chagua. Sasa kila napoangalia Sheikh Sharif, kuna gari inaitwa Hama, anaiona ile pale, alafu kuna magari mengine mengine kama haya. Sasa anafikiria nichague lile kubwa Hama na hela nyingi ama nichague haya? Maana kashaambiwa chagua. Alipokuwa kule karudi, tukamwalika pale Mabungo. Mabungo ni mbele ya Ukunda tu hapo, ukivuka feri kabla hujafika Msambweni, kabla hujafika Msambweni Mabungo. Tukafanya muhadhara mkubwa sana sana. Mmoja katika mambo aliyosema pale mpaka wa leo, kisha akaalikwa kwenye shule panaitwa Muhaka Primary School, kaalikwa pale, kafanya shule, kafanya dua kwenye shule primary, alhamdulillah. Kafanya dua akasema hapa ni muhimu sana tufanye kichinjo. Tukafanya kichinjo, tukanunua mnyama mwenye miguu minne, bi maana mbuzi, tukafanya kichinjo pale, mashallah, na mambo makubwa yakatendeka kwa uwezo wa Allah, alhamdulillah. Na ndio maana tangu juzi nimemwambia shekhe anakuja, anachelewa, lakini kwa nini? Alikuwa yuko Ukunda, kuna vipenzi vyake pale, kuna viongozi wa kiserikali pale, wengine wanataka dua. Sasa shekhe ili atoke Ukunda mpaka avuke feri aje huku, kuna jamu, kuna zahma, ndio maana anachelewa. Na moja katika siri akaniambia ni hapa pia tufanye kichinjo. Lakini moja katika mambo ya kukubaliwa dua haraka, kuna mambo takriban matatu ama manne na kuombeni, naomba niende haraka haraka nimpishe yeye mwenyewe. Moja, kuwa na imani, tuweni na imani. Lakini pili, kusoma suratul Fatiha, kusoma suratul Fatiha, tusiache kusoma suratul Fatiha. Lakini pia vile vile tatu, kuna dua itasomwa na zile sura fupi fupi ambazo kwamba tunazisoma mara kwa mara, Ikhlasi, kul a'udhu birabbil falaki, kul a'udhu birabbin nasi, tutazisoma. Lakini nne, baada ya dua ambayo kwamba itakayosomwa muhimu sana, unatakiwa Muislamu uweke kitu kinachoitwa kafara. Kwa mfano, baada ya dua maalum itakayosomwa na Sheikh Sharif, basi hakikisha baada ya dua hiyo, fika nyumbani, nunua zawadi ya gharama, yani toa jasho lako umia, alafu mwangalie, mtazame mtoto yatima, mwambie mtoto yatima, hii zawadi nimeinunua shilingi 7,000, nguo ya sikukuu ama nguo ya shule na madrasa na mkoba wa shule, mwanangu nakupatia hii, utatumia shuleni, utatumia madrasa. Gharama 7,000 zote zimetoka, 5,000 zimetoka, 10,000 zimetoka. Mwambie Mwenyezi Mungu, Mola wangu, hii sadaka naitoa kwa yatima huyu, ni ile dua tuliyosoma kule kwenye uwanja Sheikh Sharif katusomea, basi nakuomba Mola wangu, hebu jalia mambo yangu ndani ya siku hizi chache, kama mfano siku 7. Utaona jinsi Mwenyezi Mungu atakufungulia. Lakini cha ajabu, anatokea muumini katika muhadhara huu, anatia nia, Mwenyezi Mungu, naomba gari matatu, nipate gari ndani ya siku 7. Alafu baada ya dua anasema lakini gari, gari wapi? Angelikuwa Bakhresa hapo. Yaani anaanza kuweka shaka. Sasa unaweka shaka ya nini? Wewe ukiweka nia yako, weka nia tu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu analiweza hilo. Anatoa asbabu, anatoa sababu yoyote, jambo linafanyika haraka. Mwenyezi Mungu, ile nyumba yangu niliyojenga niliyofikisha katikati, na kuomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku 7 hizi Mwenyezi Mungu nifungulie niweze kuimaliza. Eka nia yako, simama na Mwenyezi Mungu, Mungu anakufungulia, anatoa sababu katikati tu hapo, jambo linafanyika. Lakini baada ya dua inayofanyika huwa ni kitu muhimu sana kufanyika kitu kinachoitwa sadaka. Utufuatilize sadaka. Sasa leo wakati nampandisha Sheikh, nataka inshallah katika muhadhara huu tufanye kichinjo katika muhadhara huu inshallah. Mwenyezi Mungu asafishe mambo yetu. Kwa nini tutafanya kichinjo? Tutafanya kichinjo kwa sababu kuna watu wengine wamefanya madhambi mazito mazito, na kisha hivi sasa wanamwomba Mwenyezi Mungu awafanyie mepesi mambo yao. Haya mambo haya mepesi mambo yao kuyafanyika, hebu mwaga damu kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Chakula kile ama nyama ile iwaendee mayatima. Moja katika siri ambazo Sheikh Sharif kanionyesha na kanifundisha, moja wapo, anapenda sana akitoka safari zake kuja kucheza na mayatima. Kuna mayatima wako hapa Kisauni, wako hapa Kisauni Mwandoni kwa Ustadh Abdallah, anapenda sana kucheza na mayatima. Kuna mayatima wako kule Mtongwe, wanaitwa kwa Profesa Muhammad Kibwana Mtongwe. Kuna mayatima kule, anapenda kufika kule kucheza na mayatima. Yaani akiketi nao na kucheza nao na kuangalia hali zao ni moja katika maisha hapo kwamba amefundisha namna gani kukaa na mayatima. Mambo mengine kama vile kuwa na udhu mara kwa mara, usitobuka na udhu na vitu kama hivyo. Ndugu zangu wapenzi, katika muhadhara huu insha Allah tutaweza kuchinja mnyama ama wanyama hapa kwa ajili ya Allah, tumwage damu, nyama ile ipatiwe watu maalum ambao shekhe mwenyewe atatuelekeza insha Allah, sadaka ile itolewe na insha Allah lifanyike jambo hili kwa uwezo wake Allah. Semeni insha Allah, kwa sababu wako watu wana matatizo makubwa makubwa. Na kwa jambo hilo tukisema leo, hebu mtu mmoja anunue mbuzi mmoja, mwingine anunue mbuzi mmoja, wapatikane takriban mbuzi watano, mwingine anunue mbuzi mwingine, wapatikane takriban mbuzi watano, kwa sababu kwa hesabu ya witri ni uzuri zaidi. 1, 3, 5, 7, 11, hesabu hii ni nzuri zaidi kwa sababu ukidivide by 2 na remainder 1, cause Allah is one. Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hesabu hiyo ukisema mwanadamu, hebu nenda kanunue mbuzi mmoja shilingi 6,000, 5,000, 4,000, ataangalia hali yake ni nzito, hizi 6,000 nitazitoa wapi kwenda kutoa mbuzi mmoja? Leo katika muhadhara huu inshallah, kumwambia mwanadamu nenda kalete mbuzi zote hizo tuchinje hapa kwa ajili ya Allah, mwingine anasema kweli mbuzi niko nazo, lakini uwezo huo ndugu yangu, angalau utatoa mbuzi mmoja inshallah. Kesho alete katika muhadhara huu, na kesho kuna jambo kubwa tutalisema baadaye, watu wanatakiwa waje katika hali gani inshallah katika muhadhara huu kesho. Anaona ni uzito, lakini kwa uwezo huu Allah, watu 27, hawa watu 27 watakuwa na mambo maalum ambao nitawaelekeza baadaye kwa watu hawa 27 wasimamie kichinjo hicho kwa uwezo wa Allah. Semeni inshallah.